Sema umewapigia hii ngoma, unajua hivyo hivyo, wanajua kama hii ngoma uliwafanyia special kwa ajili yao.
Yes. Nahisi sidhani kama wanajua wale ambao watakiwa kujua, lakini mimi pia nilifanya tu nikachukulia Yanga moyoni ndani.
Kwa hiyo ni shabiki lelialia kabisa wa Yanga.
Boom. Eh bwana, mimi simezaliwa Ilala, mshikaji wangu Ilala, umesahau kama wanapokatiza pale wachezaji long time kwenda mazoezini pale Jangwani au sio home kabisa nyuma uwanja.
Ngoja nikupeleke kisports sports kidogo. Nakumbuka kama
Baya mzima.
ulitabiri kama Manara ataenda Yanga. Ilivyotokea ulichukuaje? Maana kuna siku nafikiri kama ulisema kwenye posti zako kwamba huyu jamaa nini ukamhusisha na Yanga nini. How did you feel pia wewe mwenyewe? Maana unasema wewe Yanga lialia and this man ametoka upande mmoja, imekuwa ni story kubwa sana Tanzania. Hata kama mtu hapendi michezo anajua kwamba yule jamaa amehamia Yanga.
Ni jambo jema sana.
Jambo jema, eh?
Ila sihitaji sana kusema kuhusu Manara nao, na nimegundua kwa mimi nilivyoona kwa mimi naona inanigawanyisha gawanyisha.
Yeah. Ah, na your fans.
Ya, yani inanigawa. Mimi kikweli ni Yanga mwenye Simba ndani yake, umeelewa?
Unamaanisha nini sasa?
Yani ni Yanga mwenye Simba ndani yake.
Ah, kwamba kwa fans wako na nini?
Ni Yanga mwenye Simba ndani yake.
All right. Okay.
Yeah, kwa hiyo naona inani staki iwe kama serious hivyo.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu sasa sielewi pia Manara pia naye is that serious kwamba isiwe kama swala ya Chadema na CCM yale.
Now I got you.
Ukatoka ukaenda huko mara ghafla karudi huko. Naogopa sana.
Sawa.
Nazisaka nahangaika, nitafika kwa kuchanga na kusababisha.
All right. Hii inaitwa nguvu, sio nguvu ya Na okay, kama ambavyo amesema Chidi, anasema kuirelease ngoma bali ilivuja.
Sio nguvu ya mganga. Sikuitoa, ilivuja tu na kwenye chorus yao nyuma la familia wote kwa pamoja.
Ilivuja. La familia wote.
Dito si Koba au tena nani nani wale walikuwa wote ndio wameimba huko nyuma ya Nguvu ya mganga kama kwaya hiyo.
Okay. Yeah.
Yeah, na haina mixing hiyo.
Yeah, naisikia. Yani, yeah.
Haina mixing.
Nikaa nasema hii ni ngoma ambayo pia ilinifanya nikaa najiuliza vitu vingi sana kwamba Chidi alikumbana na nini? Chidi alikumbana na masuala ya kichawi chawi kwenye game. Chidi alikumbana na nini? Lakini pia nikaa nasikia kama kuna mtu ambaye ameongelewa humu. Anakudisi labda sijui huna gari sijui nini, unajua na vitu kama hivyo, anakutishia, anasema huna ramani, lakini kuna sehemu ukawa unasema kwamba toka wanahiti wao mimi nikiwa kibaraka wao. Nakumbuka hiyo. Nikaa nasema okay, nini ambacho kilikuwa kipo nyuma ya hii track mpaka ukaandika yote haya?
Nilikuwa na mambo mengi sana Jack.
Kweli eh?
Sidhani kama nahitaji kuyazungumza.
Yeah.
Yalikuwa mengi sana.
Okay.
Mengi sana.
All right.
Yeah.
So it means, lakini kwa kifupi ni kwamba there are some people ambao
Vitu vyote hivyo. Yeah.
ulikuwa unawaona wakiwa on top, lakini baadaye ukaja ukachukua nafasi zao, then ikawa shida.
Yeah, ikawa tatizo, ikawa issue, naona angry faces na sielewi, ushikaji unavunjika.
All right.
Nafikiri pia dada yangu alifariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, anaitwa Mwajabu Makwiro.
Amen, amen.
Alipofariki kipindi kile natembea na Professor J, na roll na Professor J, napiga show, nazunguka yani nchi nzima na Professor J.
Yeah.
Tunafanya show, mimi nakaa sometimes mlangoni nazuia hela nini, namuuliza J, nakuja nampatia, niko mimi nasuka. So tukarudi hivi baada ya kama 2 days Mwajabu amefariki. Namsimuka man. Mwajabu amefariki, nikasema hapa sina ujanja wote, inabidi nifanye mpango niende kwa J asubuhi, kwa J asubuhi sana kama saa 12 hivi, moja kasoro.
Okay.
Amelala, alikuwa amelewa, mtungi sana, amelala, umeona. Amsha, nimekuwa nahangaika kumwamsha, J mpaka naamka, vipi na bwana poa vipi bwana, sorry bwana, pigiwa simu bwana nyumbani bwana, sister yangu ndo Mwajabu amefariki. Alafu kisa cha kuja kukwambia hivi ni dadangu ambaye katika dada mpole, dadangu na ni mpole mpole mpole. Yani issue yake ni kwamba alipata jamaa akampa ngoma. Kwa hiyo kadedi na ana ngoma. Ni mwanaume mmoja huyo huyo alimpata, mwanaume huyo mmoja huyo alikuja alikuwa na ngoma akamtia ngoma dadangu. Kwa hiyo please naomba huyo nikamzike please, naomba.
Da, pole sana. Okay.
Sasa siko vizuri, naomba nichangie. Nafikiri Tanga iko 5,000 sijui, naomba mfanye mpango, naomba hela nini nipande basi nikamzike sister J. Unajua aligeuka, baba mimi sina kitu mshikaji wangu, sina kitu kabisa, sina hela. Sina hela chini rafiki yangu, kalala rafiki. Duf. Yeye alisimama pale nikamwangalia.
Pole sana.
Akasema haina noma.
Okay.
Nikasimama, nikasimama kwenye mlango wake, nakumbuka je, nilikuwa nimeshikilia pale juu ile dari. Sasa nafikiria nikasema okay, mimi napigana nafanya vitu vyote na pesa nini mwana apate pesa. Anyway, hizi za kwake ndio siri sasa ya mimi hasira naingia kwenye muziki kwamba kinoma noma sasa. Hizi lakini pesa zake.
Ah, okay.
Hana neno, hana kosa. Hela zake. Sitaki kusema bwana tumerudi jana tu nimekusanyia hela tena mimi ndo niko napigania hizi hela shilingi fulani. Hizi hela zake.
Okay.
Cha kufanya hapa mimi sasa nielewe kwamba kumbe hizi natakiwa nitafute hela zangu nao. Unaona, nikatoka pale siku nikasema mimi kuanzia leo natafuta hela zangu. Bwana mwakani naingia kwenye tuzo.
Okay.
Jay hayuko. Tuzo mimi nikashinda. Mwaka unaofuata tayari tukaanza matatizo na Jay. Mara kaenda huko akasema hiki, mara kaongea hiki, mara Jay. Mimi na hiti kinoma noma sasa hivi. Jay mara huko kalopoka hiki, mara akasema hiki, mara wewe mimi ndo nimemfundisha sema mama yake. Unajua unachanganya kusema mkoloni si mkoloni ni Jay. Ndio maana nikasema mkoloni sio. Ni Jay ndio alikuwa anasema watu mimi ndo kasababisha mama yangu sijui niimbe.
Okay.
Sasa mimi najiongeza Jay wewe ulikuwa unakuja huko unalala nini hivi na hivi na uchuna. Mimi nimetokea magorofani. Hamna msanii yoyote. Jay wewe si umetokea wapi? Au kama mimi ulinijua mimi nilikuwa underground. Wewe ulijuaje mimi Jay wewe star mkubwa, Professor Jay star mkubwa sana.
Okay.
Au kama unamjua Chidi Benzino kutoka Ilala magorofani ambaye hana single. Anazunguka na yeye akiwa hana single, ananipigia mabiti, naimba mabiti, unanipigia ngoma zako ile na kuna noma na inspector ile, si ndio? Sema inspector naingiza mimi verse, wale wanashangilia wanaruka.
Yeah.
Au kama ulinijua mimi, zena hapo hapo sasa mimi ndio nilifundisha muziki, mimi ulimshauri mamangu niimbe propaganda kibao.
Mm.
Lakini kusaga nakumbuka mheshimiwa mkuu alisema bwana sikiliza bwana, wewe sasa hivi ndio unakuja. Kwa hata wasanii na nani wanakupiga vita sana, vitu vingi wanaongelea vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuvijui wakati wewe hujulikani, ila nao tunaanza kuvijua.
Yeah. Okay. Okay.
So mimi nikasema mimi natafuta hela yangu tuzo ya mwakani. Yaani mimi nimesema maneno hayo nikasema Jay mimi I'm done, sina noma naye, sina ubaya naye, sina kosa naye, Mwenyezi Mungu mjalie. Sina matatizo naye huyu bwana.
Okay. Yeah.
Mimi naenda sasa kuanzia leo mimi nafanya kazi mwenyewe natafuta hela yangu. Na ndo papa mimi nikakata sasa kwenda kwenye show na kila kitu. Nafanya kazi zangu.
Okay.
Mwakani naingia kwenye tuzo. Tuzo professor kuna nominees Joh Makini sana na professor yuko. Nikashinda ile tuzo.
Yeah.
Ikawa maneno kwamba bwana kashinda ile tuzo lakini Jay hakuwa yupo, sio anasema kwamba akashinda wale mwaka unaofuata Jay yuko. Sawa bwana, mwaka unaofuata Jay yuko, FA yupo, AY yupo, na nini zile ngoma zilizokuwa zote zipo.
Yeah.
Nikakwala tena.
Ukapiga.
Umeelewa sijui?
Okay.
Nikachukua tena ile. Kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo upo hii. Sawa bwana. Nikakwala mimi, umeelewa? Mwaka unaofuata tena tuzo zingine tena Mangwea na nikapata tena pap.
So ulichukua miaka 3 mfululizo hiyo.
Minne mfululizo bwana Jabir.
4 mfululizo, okay.
Kwa hivyo kuanzia hapo ndo ile hasira ya kusema ngoja nitafute pesa zangu.
Da, hongera sana.
Ndio ngaanza kutafuta pesa zangu. Na ndio maana professor ana albamu yake, unajua ile hapo vipi?
Okay.
Hapo sawa. By the way, respect kwa professor, jana nilikuwa naye kwenye show yake pale.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi hayo yameisha lakini.
Hajawahi kuwa yoyote. Ni watu walitengeneza tengeneza plus na yeye pia akatengeneza lile nimempiga si yeye na Black Rhino ikifanya Chika mpiga Professor Jay.
Ah, okay, sawa. Mm.
Hata juzi nimesikia mimi radio fulani ameongelea kwamba mimi hakunipiga sio nini, mimi hata mtumbili sasa hivi haniwezi. Nikasema man, professor mpaka leo unawaza ukae mtumbili na mimi. Kwa hiyo Jay anapataje picha sasa hivi aliye ni mimi na yeye mtumbili.
Lakini jana si mlikuwa wote?
Ah, nasema tu sometimes unajua kwenye upinzani msanii hata kama mshikaji wako inabidi akuongelee hiyo vitu vibaya ili upoteze mashabiki wako kwa sababu yana wahitaji wale.
Yeah. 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 Okay. All right.
Sasa kwa kipindi kile professor alikuwa mtu mzima mwenye heshima, Chidi Benz alikuwa msela mkorofi, yani mavi kunuka, umeelewa sijui. Kwa sababu means yani ukisema kana wewe mtatizo yani watu wanaamini.
Yeah.
Lakini kuna watu wengi wanasema ah, chukua time bwana yule hajafanya chochote, umeelewa?
Okay. All right.
Jay ana ngoma yake inapo vipi hapo sawa. Ina remix unajua. Ina wasanii karibia 10, Low Dice, Mangwea, FA na mimi ndio kwa mwisho.
Yeah, remix. Yeah. Yeah.
Nikakandamiza ponge na pesa. Umeelewa bwana?
Naikumbuka.
Jay akasema kabisa bwana umetufunika humu ndani.
Yeah.
Kwa mdomo wake Lamar Studio.
Yeah.
Sema Chidi, umetufunika mwana kinoma noma mwanangu.
Yeah. Ilikuwa hatari sana.
Akasema kuja tena Chidi, umetufunika kinoma noma mwanangu. Mara mbili alisema.
Yeah.
Akamwambia Chidi akatukana tusi. Sasa sikushirikishi tena. I swear Mungu wangu ananisikia, mimi sahau hiyo.
Okay.
Sasa mimi nilichukulia personal, umeelewa?
Okay.
Kama nilipenda mimi niambia nimefunika, lakini niambia Chidi, umetufunika sana huyu mwanangu. Chidi, sikushirikishi tena.
Okay.
Kwa hiyo ikatokea ngoma nyingine tena inaitwa Msilie, ipo kwenye albamu yake.
Msilie.
Nimefanya chorus tena mimi. Sasa Jay, mimi nimefanya nyimbo mbili kwenye albamu yako, sawa?
Yeah.
Wewe nimezunguka na wewe karibia miaka 3, 4, mingapi mingapi. You never hujawahi kufanya hata chorus na verse hata sehemu yote kwenye collab yangu. Mtu kwenye mwenyekiti mama anafikiri nini hapo?
Yeah, kweli.
Umeelewa?
Alright. Unajua Chidi, kuna mambo mengi unajua watu wanaweza wasikwambie, lakini this is kama utakuwa comfortable kujibu pia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo utaamua kwamba at a time wakati ulikuwa uko on top kama ambavyo ulikuwa unasema some rappers nini wote walikuwa wanaogopa, walikuwa na fear kwenye shows na kila kitu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hata ile mieyusho iliyotokea huko nyuma ya uraibu na nini, Ni kwamba kuna some stories kwamba ni kama ulitegeshewa ili uingie kwenye uraibu ili upotee kwenye uramani, kwa sababu ulikuwa unaonekana wewe ni threat, wewe ni tishio kwenye game, sio? Kwa hiyo hiyo mieyusho hiyo, sijui kama kuna hizo. Ndio maana akasema if you are comfortable na hiyo kitu then you can say it.
Wasanii wamefanya vitu vingi sana, lakini pia siamini kama wamenifanyia vitu vingi sana. Kwa hivyo wasanii wengi wana roho mbaya na wana tabia mbaya sana katika nchi yetu hii. Wengi sana, wengi sana Japi, wengi sana. Alafu mimi bahati mbaya siku moja Mchizi Mox aliwahi kusema, tulikuwa tuko Maisha Club, siwezi kusahau. Alisema unajua kuna kitu watu wanachanganya afu watu kitaumiza kichwa sana. Mungu ametokea tu kamfanya Chidi Benz, amekaa na kila mtu, amekuwa na kila mtu, ameimba na kila mtu. From nowhere, Lady Jaydee, Stara, Ray C, nani nani wote nimekaa nao na kuimba nao na kufanya nao nini, Kelin nini wote. Hao ndio walikuwa wanawake waimbaji. Wanaume waimbaji, Professor J, Juma Nature, si nani nani wote. Mwana FA, CAY, nani nani wote. Yani tumekaa, tumeishi, tumezunguka, Mangwea nani, tumekaa, tumeishi, tumezunguka, Sudan, nani, tumekaa, tumeishi, tumezunguka, tumekaa, watu wote wamekuja pale nyumbani kwangu Ilala, man. Hakuna mtu hajawahi kuja Ilala pale. Ila mimi sijawahi kwenda kwa mtu. Hata ile La Familia, si Dito, nani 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 wote wale wanatoka Morogoro, wapi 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 walikuja Ilala Japeo. Mimi sijawahi kwenda kwa mtu. Sijawahi kwenda kwa mtu.
Okay.
Wasanii wamefanya vitu vingi kutokana na wasanii wengi wana roho mbaya sana. Ndio maana wasanii ambaye hapa ana hela nyingi ni ana hela kidogo amekuja kutokea Nasibu ambaye ndo ana maendeleo, tuseme ndo anaonekana ndo mwenye maendeleo, lakini wengine wanaofuata wako mbali sana, which itakiwa wao ndo walikuwa wawe na maendeleo. Sijui hao nani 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 ambao wako hapo, itakiwa ndo wawe vizuri, sio Nasibu. Nasibu ukimwangalia vizuri bado unampata Chidi Benz, ni just a particle ya Chidi Benz tu. Au wote ni Chidi Benz tu, ukinyofoa Chidi Benz. Nasibu mwenyewe sema mama aliamka akaniambia leo nimeota nenda kwa Chidi Benz atakusaidia. Nikamchukua ngenda kwa Bob Junior nikampigia verse, kwa chukua baba nenda. Nikiongea tu baba, sitaki mtu anilipe, nataka kuonesha mimi niliwafanyia watu vitu kwa love. Ni kwa pia na umri wangu ulikuwa mdogo.
Okay. To make it short.
No, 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 Japio.
Yeah.
That's a very serious issue.
Okay. Kwa sababu na muda unakimbia tuna, yeah.
Nikisema nikikatisha, yani bora tusijibu maswali mengine to make sure hiyo.
Okay, tuendelee. Ah, basi tuiendelee. Tuimalizie.
Wasanii wengi wana roho mbaya sana na wana tabia mbaya sana. Na ndio maana watu tumejikusanya sehemu moja, watu hawaendi. Unasikia tu story ya mtu mmoja, watu wawili, mtu mmoja, watu wawili.
Okay.
Hatuendi. Mimi nishawahi kusema siku moja wasanii hawa nao. Mimi ondoa mimi niko ondoa na mambo yangu yalikuwa yalopita. Alikiba, Diamond kaongezeka na Rajabuze. Watu watatu tu. Hao wengine wako wapi? Wanafanya nini? Watu wazima. Kwa nini? Wako wapi? Ujinga, kujizunguka, kuongea, kukubaliana, kufanyana mubaya, kusemana, usnitch. Watu wame dead. Man, kama watu walifanya hiyo kwa ajili ya mimi kuzama ile, Mwenyezi Mungu awajalie. Kama watu walifanya ubaya, mimi niwe vibaya, Mwenyezi Mungu awajalie. Now I'm good, I'm okay, I'm all right.
Let's say alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Chidi Benz. Yeah, nimesema hivyo nikasema now you are healthy bana. Kwa hiyo is there anybody ambaye anaweza
Nakumbuka na Nyakubo alikuwa anamwambia bosi wangu John, nilikuwa namwambia Japia anasema hivi Chidi Benz huyu ambaye yuko hivi. Na huyu hiyo itoki.
Is there anyone anaweza kukama across mbele ya healthy Chidi Benz?
Thanks by the way. Thanks by the way.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wacha kabisa.
Sasa hivi nimemwambia si unajua mavazi yale yanaonekana yale ya mtoni. Nikamwambia Moruo tukisema hapa twende tuandae verses hapa ya hit kwa hit. Kuna rapper atasimama na Chidi Benz tuyapige haya yani kwamba unaokota yako unapiga na yeye anaokota yake.
Natandika.
Au tunatoa bana ngoma 20 20 tu yani.
Hawezi. Hawezi. Yaani kwetu hapa msanii yule ndo mkali, ukitaka kusafisha hit zake unakuta 4 5. Lakini kiuchila unajua na hit nyingi sana.
Ah no, tunazungumzia rappers.
Oh, rap za hamna.
Rappers. Hamna kwenye hit to hit.
Hamna.
Bana, mimi naongelea kamera bana.
Nani?
Bana, Chidi Benz anasema kama kuna rapper ambaye yuko tayari kwa verses ya hit kwa hit. Tena tunaifanyia hapa, unasemaje?
Wallahi mi tayari niko tayari.
Tunalifanyia hapa dude kwenye The Classic. Chidi anasema yuko ready.
Niko hapa yani.
Kuna rapper yuko ready kufanya na Chidi.
Mi tayari niko hapa.